Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Mwaka jana mwezi wa tano bibi yangu akatoka kwangu nyumbani, nikajaribu kutafuta vile kwa sababu gani alitoka na hatukuwa tumekosana. Nikapata fununu kuwa yeye alioleka na chifu. So tukajaribu kuulizana hapo nyumbani, huyu chifu ni wa wapi? Ikatokea kuwa ni chifu William Toya, wa area chief. So okay, mimi hiyo kitu ilinishangaza sana kwa sababu chifu ni mtu anajua kwetu nyumbani, anajua hata kwangu nyumbani, na najua huyo bibi ni bibi yangu, hatujawahi kosana. Sasa yeye akamchukua, tuseme alimchukua kwa nguvu, kwa sababu kutumia ile ofisi yake, alitumia ofisi yake vibaya. So kwa sababu mimi mnyonge, ikabidi amchukue. So nimeenda kwa maofisi ya serikali kutafuta usaidizi, lakini sijapata usaidizi. Ndio nikaamua sasa nikuje kwenu, at least muangazie jambo ili haki ifanyike. So nimeandikisha statement kwa sababu nilitishiwa maisha. Kuna watu walikuja wakanivamia wakasema, "Achana na bibi ya chifu ama tutakumaliza." Si sasa ndo nikaenda kaandikisha statement. So chifu anatumia mpaka anatumia watu mimi ili niangamizwe ndo wawane vizuri.
Hizi dhulma ziko nyingi sana vijijini. Hii ni kesi ya tano Muhuri kupata kuwa serikali sana sana mapolisi, lakini hii ya leo ni ya chifu, wanapokonya watu wake zao na hakuna lolote na impunity. Na vile sasa tunahofia pia Murkomen ambaye ni waziri wa Interior amesema atawapatia mapolisi au machifu, atawapatia nguvu nyingi, basi watu watanyang'anywa kijiji kizima, watu watanyang'anywa wanawake, watu watadhulumiwa kwa sababu polisi, I mean chifu yeye ndo afaa a protect hawa wanyonge, yeye ndo afaa alete mediation, yeye ndo afaa alete maboma ziwe stable, familia ziwe stable. Yeye ndo kazi yake kubwa pale kijijini. Sisi kama Muhuri tunasema swala hili regional coordinator wa Coast aingilie kati, huyu Menza asaidike, na sisi pia twataka ashtakiwe yule chifu na ku abuse of the office, hiyo ni moja, na atolewe pale ofisini. Pili, hii ni bigamy, hii ni criminal case. Bibi hawezi olewa mara mbili, na tumepata habari kuwa anapanga harusi tarehe 19 mwezi wa 4, na sisi tutastorm pale, tutastorm hii harusi itafanyika, maanake polisi pia wamezembea. Huyu bana kupiga ripoti na hakuna mtu amechukuliwa. Hii ni mbaya sana, hii ni dhulma.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.